Maya.
Mimi mzima, vipi?
Safi, niambie.
Mbona asubuhi asubuhi kwangu afu bila taarifa? Kuna tatizo ofisini?
Hamna. Hamna. Nimekuja hapa kwamba kuna kitu kinanitatiza sana na kinaniumiza moyo kiukweli. Nafsi inanisuta, tena inanisuta hasa nafsi, kutokana na jambo nililofanya kwa mfanyakazi mwenzangu.
Mimi najua Kite ndio aliyefukuzwa kazini. Sasa sijui kwa sababu jana sijakusikia ofisini. Labda kuna mwingine amefukuzwa kazi kwa sababu yako wewe, maana wewe.
Hamna tatizo, ni kawaida.
Niambie.
Sasa Maria, nimekuja hapa mimi kwa lengo moja tu na sio lengineo, nikuhitaji uweze kunipeleka kwa Kite au nielekeze.
Mimi tena. Hata sitaki niingize katika vipigo. Kwamba Kite anavyonipenda. Mimi tena nichukue miguu yangu hii mpaka na kina Kite. Unataka na mimi anichukie? Jinsi anavyokuchukia hivi hivi unaniingia akilini kweli?
Najua sana kwamba nilimkwaza Kite, nilimuumiza katika nafsi yake, nikamfanya apoteze riziki ambayo alikuwa anaingiza katika mikono yake. Yote ni chanzo mimi, yote sababu mimi, na ndio maana leo nimejizatiti kuja kwako ili uweze kunipa msaada. Nahitaji kwenda kumtaka radhi Kite na si vinginevyo. Najua kwamba Kite aliniambia mimi kwamba hataniroga, aliongea maneno mengi, lakini mimi hayo yote sijali. Lengo langu ni moja tu, kwenda kumomba msamaha na kuomba Maria.
Kweli Abdul, jambo liloamua ni jambo zuri sana katika maisha. Siku zote kuomba msamaha sio labda unajishusha kiwango chako au labda utashusha thamani yako. Siku zote muomba msamaha asamehewa siku zote. Kwa kina Kite kuelekeza huwezi ukafika kwa ukweli. Unaonaje ningekusindikiza?
Basi itakuwa vizuri, manake tunaweza tukatoka.
Yaani wewe, yaani sasa hivi tu umeniambia niingie ndani na kuvaa niende kwa kina Kite. Na familia mimi Abduli, natakiwa mimi nijiandae niandae familia yangu. Nitakwenda kula bibi na pili bwana.
Kwa hilo basi haina shida, manake lengo langu lilikuwa ni hilo, na kwa sasa nimefurahi, manake siweza kuamini kama ungeweza kunikubalia.
Sijali bwana, mimi si ni rafiki yangu. Lazima nitamshauri kwa sababu nimeamua mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu. Nitamshauri ili akusamehe. Sawa. Vipi lakini uko ofisini jana, mbona sijakusikia?
Mimi nashukuru mambo
Mwanangu, hiyo kitu
sawa, manake sasa mimi nielekee nyumbani, manake tatizo lilikuwa ni kubwa
twende nyumbani basi tukanywe chakula.
au kutoka nyumbani, hata dada yenyewe sijamuona kiukweli.
Yaani wewe na dada yako, yaani popote ofisini dada, popote dada. Dada nitafuta nini mimi kweli?
Tambua kwamba bila dada nisingekuwa hapa au wewe usingeniita kama unavyoniita. Nampenda sana dada, na ndio maana sitaki kumkwaza.
Sawa, unaona? Mimi nisikia kidogo.
Na basi sawa, manake ni mtu wa mapenzi sana.
Utanizoea lakini.
Watu wengi wanajua kwamba mtu mwenye nywele nyeupe, ndevu nyeupe, ngozi imekunjana kunjana ndio mtu mwenye busara na hekima. Wanashindwa kukumbuka kwamba hata wajinga na wapumbavu nao pia wanazeeka. Wanazeeka. Lolo lilo lolo lilo lilo lolo lilo lolo lilo ili mama tululu, ili mama tululu, aisitamu kunoga, tamu kunoga kunoga, naisi wazungu washuka, shuka wengi washuka.
Nini? Mi mama yako. Mama yako.
Nani?
Mama.
Kwa sababu gari yako alitumii mafuta ya Arabu ndio kila safari imekuwa yako, si ndio?
Twende ukale chakula mwanangu.
Kula.
Kula.
Kula. Kula. Kula Simoni. Simoni. Mama Simoni. Mama Simoni. Inaenda chini.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo. Siza.
Nyaga.
Sana bwana mipango.
Nasikia tu mara nikiingia hapa na kukosa, nikiingia hapa na kukosa, unanitafuta ndugu yangu. Kuna mipango mingine mizuri mipya.
Wewe acha tu ndugu yangu. Unajua nini? Mesa kwamba haya maisha au sio bwana? Kwa hiyo maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Unafahamu? Inafikia hatua sasa hivi kila sehemu watu wamekuwa na ukingatia pia sasa hivi hata kijiji chetu hiki kimekuwa na ubinafsi. Sasa hivi watu wanapeana kazi wale wanaojuana, kwamba huyu ndugu wa fulani amefanya vitu na nampa nini kazi. Wenzangu na mimi ama mwenzangu na mimi tunabaki tu kuona macho. Unanifahamu? Sasa mimi nimekaa usiku wa jana nimepata wazo. Nikasema ili wazo lazima nimshirikishe na Mesa. Ndio maana nilienda kule kwanza, nilikuja kubondeni huku nimekosa, nikaenda kwa manani kule nikaacha maagizo kwamba mkimwona Mesa mwambieni
Na wewe ndugu yangu, na kizuri kula na nani?
ndio na ndugu yako.
Kweli, na wewe umenitafuta ndugu yangu.
Kwa hiyo kikubwa iko vipi? Kwa kulingana ugumu wa maisha ulikuwepo bwana Mesa, sawa. Mimi nimekaa nimefikiria, wazo nimepata usiku wa jana. Mimi mwana ni bora tuwe waganga.
Unajua ndugu yangu, mimi hata mara moja sikuwahi kukuangusha.
Kweli, ndio maana mimi nimekupa ili wazo wewe.
Katika kila jambo umekuja kuniletea mimi hakuna hata mara moja nimekuangusha ndugu yangu. Lakini kwa hili nahitaji kwa waganga ndugu yangu. Watu wanatolewa fika. Mwisho wa siku tena anakuja kukuta puani. Halafu tambua kwamba tunaenda kwa waganga, wachawi ndio wanapata sababu ya kuja kututesti. Wewe unaweza kuja ikakula kwetu ndugu yangu.
Mesa, acha uoga ndugu yangu. Wewe unastarehe, huo ni uoga. Unajua siku zote uoga wako ndo maisha yako. Unanifahamu? Alafu kingine pia Mesa, nimelazimika kuwaza tu ili wazo. Acha nikwambie kitu. Jana, yani jana kama jana, jana asubuhi nimekunywa chai, mchana jana mimi sijakula. Chakula cha mchana mimi nimekikuta kwenye gari.
Usiku wenyewe nimekula ubwabwa na marage na shilingi kule kwa kina Godi kule. Sawa, kwa kina Jaki kule. Kule ndo nimekula mimi ubwabwa na marage. Tena nimekula yani mwenyewe na marage ni kwa tabu sana, kwa tabu sana. Yaani ile mpakuaji mwenyewe yani ameshangaa. Yaani Godi mwenyewe japokuwa shule kwao kapata makoko. Wewe unasemaje? Mpaka Sabu mwenyewe alishangaa.
Ndugu yangu sana. Hapo sasa inakuwaje kwa nini mpaka tunakuja kwa waganga uje nifanyie kazi? Unajua alafu hatuna uwezo nalo. Wewe uone tatizo hapo ndugu yangu.
Ndio maana nimekufuata. Alafu isitoshe usihofie la msingi. Mimi nitatafuta baadhi ya vifaa, sawa bwana, vinavyohusiana na uganga. Nikipata tutakupa shilingi, ila vingine tutapata siku siku baada ya siku. Ushanifahamu? Mimi nitakuwa mkuu, wewe utakuwa msaidizi. Na kwenye wakati wa kupandisha mimi nitakuwa naongea lugha yoyote ile. Lugha yoyote ile, Kifaransa, Kibrazili, Kitaliano. Ila wewe utakuwa unatafsiri utakavyojua, lakini kwa Kiswahili.
Ha?
Yeah. Vinginevyo ndio hiyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na akili kidogo. Ila ukilemba tu na kwa damu basi amsha mimi, sawa?
Jitahidi sana. Yaani ukizubaa tu mimi napiga aksi yote. Umeelewa? Ah, poa sana.
Zoko mzee dada, shikamoo.
Marahaba, maana na hamu ya kusikia habari ya huko.
Yaani acha.
Vipi Mwajuma kapata kazi?
Dada, Mwajuma akapata kazi, hamna wasiwasi.
Ehe. Usiniambie.
Yaani wewe kama yaani kwamba tu nihangaike tu dada hapa mpaka huko.
Ehe.
Yaani nakwambia kufika getini tu mtu anakukaribisha. Ukiingia ndani dada, bonge la jumba nakwambia.
Usiniambie.
Yaani sijui nilifananishe na wapi sijui. Yaani mpaka nini sina cha kuongea nakwambia. Nafika mlangoni uso na uso na mzee Kiwaga.
Una maana kazini kwake?
Jamani, nyumbani kwake, yani kumaanisha Mwajuma kafika kwa baba yake.
Usiniambie.
Dada acha.
Ina maana Mwajuma kampata babake? Wewe nakwambia dada nitamani. Yaani nitamani si yaani ardhi idumbukie niingie. Nakwambia Kiwaga. Wewe kwake mzee Kiwaga au anafanya kazi?
Kwake mzee Kiwaga yule yule nakwambia. Mwajuma kaingia kwa baba. Shoga yangu baba pale na nini? Akanishangaa kiza. Nikajua ndio mimi shoga yangu maskini, bye bye.
Bye. Kama ndo hayo.
Dadangu naona hiki kijumba. Niame nini? Ah, usiame kwanza dada. Uwe mjumba unakuja hapa hapa watoto wako nini bwana?
Shoga yangu nimefurahi, yani mpaka raha.
Yaani wewe
Unajua nikwambie kitu mama Mwajuma? Yule Mwajuma alikuwa na bidii ya kutafuta kazi Kumbe Mungu anaambia fanya hivyo hivyo umtafute baba yako.
sana. Bora kama nilivyokwenda.
Ah, ulipokuwa unalazimisha niende nini? Wewe mdogo wangu jielewi sometime wewe.
Yaani acha dada. Najielewa, sema ndo mambo tu dadangu. Yaani nakwambiaje? Pesa jumba kubwa la kidude si mdogo wangu.
Kumbe sina hata la kukwambia hapa, twende ndani na utamu utaisha humo.
Yaani yangu jamani.
Ah, twende. Shoga yangu wewe acha. Nimefurahi.
Acha waje kama mimi dada.
Mimi nimefika bwana, kuna jambo ambalo limejitokeza hapa kuhusiana na huyu binti pamoja na yule mama. Huyu binti alikuja kuomba kazi hapa kwangu. Mimi nikamwambia kazi hakuna. Lakini kutokana na jinsi alivyokuwa analalamika, mimi nikamkubalia tu kwa kumuonea huruma. Lakini nikamwambia huwezi kufanya kazi hapa bila kuita wazazi wako, ili wazazi wako wajue kwamba wewe unafanya kazi wapi. Lakini vile vile na wazazi wako wakishajua wanafanya kazi wapi, na mimi nijue wazazi wako kina nani.
Kweli alipoleta wale wazazi huwezi kuamini. Kaja na ubidie. Basi mimi nilishangaa sana. Hata mwenyewe alishangaa. Huyu alikuwa mpenzi wangu kipindi hicho. Sasa kuna mambo ambayo mimi na yeye tulikubaliana, lakini hakutekeleza vile ambavyo tulikubaliana. Sasa alipomleta Chiwaga Siza ananiambia huyu mtoto wangu. Nikamwambia wewe nenda siku fulani uje ambaye ndio leo, afu jambo hili hapa tutakuja kulizungumzia wakati mimi yupo na pacha yangu. Ndio hivi kaja. Sasa muulize ilikuwaje vile tulivyokubaliana kufanya mpaka leo naambiwa huyu mtoto wa kwangu.
Shemeji, hapa leta habari. Anachozungumza wewe bwana, imekuwaje?
Huyu alikuwa mpenzi wangu.
Alafu wewe ukija kwangu bwana, hebu changamka. Kama kwani unakuuzi huko, basi hasira zako utakuletea mimi, maana yake nini?
Na jambo nakwambia.
Sasa majambo utakuambia, mbona sasa uniambie tu, mbona kwa mnyonge kiasi hicho? Wewe niambie kama liko ndani ya uwezo wangu basi nitalifanya. Kama siko ndani ya uwezo wangu nitakwambia vile vile. Mambo ya hela
Mimi nina mimba.
Sio mwambie, bila shaka hiyo mimba imeingia kwa bahati mbaya. Sisi hatujapangia. Lakini wewe mtu mzima sasa hivi unajua kutwanga na kupeta. Sasa mpaka unaboteka unapata mimba wewe, maana yake nini? Hapo fanya mpango uitoe hiyo mimba.
Sasa kuniambia maneno kama hayo. Siwezi kutoa mimba kwa kweli. Siwezi kabisa.
Sasa sikiza. Mimi sijakuwa tayari kuwa na familia sasa hivi. Alafu hata wewe mwenyewe, wewe bado kijana, unaona mambo ya kwenda kliniki wapi na wapi? Mambo ya kubeba mitoto, kwenda madukani kuuzia mambo ya pampers.
Bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo kuliko kuniambia habari za kutoa. Sitaki kabisa kwa kweli. Siwezi. Nikifa.
Hayo mambo ya kufa Mungu akapenda bwana. Kwani wangapi wanakufa hawajatoa mimba? Sasa sikiza. Mimi nakuletea hela nyumbani kwenu. Wakati wote sasa sikiza basi, mimi nakuletea hela nyumbani kwenu. Na nikishakuletea hela mimi najua mimba umeshaitoa. Na bwana, mimi na wewe kwanza mpira umekwisha basi kuanzia leo hapa.
Siwezi. Mimi siwezi kutoa mimba nakwambia. Tena siwezi kabisa.
Sasa kama huwezi
Kama unitaki basi mimi nitalea mwenyewe. Mimi siwezi kutoa mimba.
basi hayo ndo maneno. Kama utalea mwenyewe lea mwenyewe. Lakini mimi jioni nitakuja kwenu nitakuletea hela. Unaona?
Lakini haiwezekani kati tumekuwa wawili mbona unaambia maneno kama hayo, mimi siwezi.
Mimi nawe tumepanga mambo ya kuzaa. Mimi nilikuwa nataka mimba, mimi nilikuwa nakutaka wewe, mimi nilikuwa sitaki mimba.
Siwezi kuniambia maneno kama hayo. Unajua kuniambia maneno kama hayo mimi?
Mimba.
Leo unaniambia maneno kama hayo? Siamini kabisa. Ndio mbadilika namna hiyo.
Sasa kama uamini maneno ndio wewe unasikia. Mimi nilivyokutongoza wewe, nilikutongoza wewe. Na nilivyokuambia nilivyokutongoza wewe, sio kwambia kama mimi nataka mtoto. Hiyo mimba ya kwako. Mimi nilikuwa nakutaka wewe. Wewe ndio wa kwangu. Mimba sina mimi. Mimba ya kwako wewe hiyo. Mimi nakuletea hela jioni kwenu, alafu umetoa ukutoa shauri yako. Nenda bwana. Tena sasa hivi mpira ushakwisha mimi na wewe. Mambo ya kunizingua bure hapa.
Siamini kabisa.
Bwana hebu nenda, usitaki kuzuia hapa, nenda bwana.
Siamini.
Nenda bwana, usitaki usichezee watu muda. Hebu nenda zako.
Sitoi mimba mimi, sitoi.
Sasa hiyo shauri yako mwenyewe, umetoa hujatoa shauri yako, hebu nenda bwana.
Mwajuma, nataka tuende chooni. Lakini nimefikiria naona bora nikuache. Kwa sababu hata na pesa yake mimi sijapajua. Nitakupa shida bure, bora nikuache na mama mkubwa, si ndio? Nitaenda kukupa tabu. Na haina haja wewe ukapate shida wakati mama mkubwa yupo hapa. Haiwezekani. Simama hapa, simama. Dada. Dada. Hey. Mwajuma, mama yuko wapi? Eh. Chiza. Wewe Chiza.
Nenda wapi mama?
Mwajuma, sasa mama yako toka ondoke sasa hivi mwezi mzima. Eh? Na hata tujue ameenda wapi mwanangu. Utabaki tu na mimi, umesikia mwanangu? Maana hatujui anarudi lini. Mwajuma. Mwajuma. Mwanangu, usijisikie upweke. Usijisikie vibaya. Sawa mama? Mimi mama yako nitakulea tu. Sawa? Lakini ipo siku moja tu mimi naamini mama atarudi, umesikia? Umesikia Mwajuma? Atarudi tu mama, umesikia? Akirudi tutamsema amekuacha peke yako. Umemwacha tu na mama mkubwa. Sawa mwanangu? Mimi nitakulea, nitakusomesha, umesikia? Hivyo hivyo mwanangu, kiumaskini lakini tutaishi tu, sawa? Wewe ndio mwanangu wa pekee. Umesikia Mwajuma? Wewe usijisikie vibaya wala nini. Sawa? Mimi ndo mama. Umesikia? Mbona ucheki hata kidogo? Mimi ndo mama yako eh? Nitakusomesha chekechea, sawa? Nitakupeleka shule, umesikia? Mwajuma, unataka kusoma mwanangu? Unataka nipeleke shule? Mbona niambie lolote?
Pacha. Kama ndivyo hivyo basi kwa mtoto wetu. Hebu angalia binti alivyokuwa mrefu kama sisi, tunafanana naye, eh? Alafu vile vile pacha, hivi kapita nyumba ngapi huyu mama? Eh? Kwa nini kaja hapa? Alafu Mwenyezi Mungu Mungu arehemu. Huyu bibie binti kaja kutafuta kibarua. Ukampa masharti hapa kazi mpaka kwanza ukatikana kaita wazazi wako. Eh? Aita wazazi wake kumbe mzazi mwenzio. Basi la kumshukuru Mwenyezi Mungu hilo.
Hilo mimi sina tatizo kusema ukweli. Lakini mimi nafikiri la muhimu twende kwa dokta wangu ule tukachukua vipimo vya DNA ili tupate uhakika wa jambo hili.
Ha? Pacha. Swala DNA hapa halipo wala CDA hapa hakuna. Huyu mtoto ni mali yetu, ni mwanetu. Eh? Atakuongopea huyu? Watu wangapi kapita? Wanaume wangapi kanao? Ah, sio vizuri bwana. Huyu bwana ni mtoto wetu na hapa kishafika nyumbani kwake.
Pacha, mimi sina matatizo na hilo, nakubaliana na wewe. Labda nimwambie tu Shiza, nashukuru sana kwa kunilea mtoto wangu mpaka kufikia makamu haya. Mradi amefika kwa baba yake, asante sana. Tutakuwa tunawasiliana kwa mambo mengine yote yanayotokea. Unakaribishwa kuja siku yote hapa, lakini hata mtoto naye anakaribishwa kwenda huko kwa mama yake.
Swaga. Siwezi kubali kabisa kumwacha mtoto hapa wakati mimi kiwa mama mamake na yeye kama babake. Kwa nini tusiishi tu wote hapa tukimlea mtoto wetu?
Nacheka maneno yake anaongea.
Ndio ucheke sasa.
Tuone jinsi alivyomatimia.
Wewe ungemsikiliza kwanza mpaka pointi ya mwisho anazungumza nini? Kauli yake ana maana gani? Sio unacheka. Mimi ndio maana unanikera, mimi sipendi mambo kama hayo. Unanikera.
Pacha, huyu pointi yake mimi nishaelewa kwamba yeye mama, mimi baba, huyu mtoto wetu. Yaani yeye akae hapa nani maisha yaendelee na mtoto wetu. Maana yake si ndio hiyo?
Ah ah. Shemeji. Kama hilo swali kule halipo. Hili swala lingekuwa huko nyuma zamani lingewezekana. Kwa sababu ndugu yangu alikuwa hana mke. Ungekuja hapa shemeji ukakaa mama watoto mkale mtoto wenu. Lakini sasa tayari mimi wiki ijayo bwana anaoa, shamtafuta mwanamke kijijini. Hili swala haliwezekani. Hapa la cha kufanya kwamba midhali mtoto kafika nyumbani kwake, alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe hapo ukiwa na shida utasiana na pacha, mzazi mwenzio, mtamlea mtoto kwa pamoja. Ila pole sana kwa yote alikukuta wakati uko peke yako.
Siwezi kukubali kumwacha mtoto wangu hapa afu niondoke. Mtoto nipata naye shida, nimelea kwa mazingira magumu. Leo naambia nimwache hapa afu mimi niondoke. Eh? Hebu fikiria.
Nani Shiza, hayo mambo kuna kuwahi na kuchelewa. Chukulia wewe umechelewa, kuna wenzako wamewahi. Alafu mambo hayo kama wewe kukaa hapa mimi na kukuoa kipindi hicho shinani kabisa, wewe mimba bado changa, mimi ningekuoa ungekuwa mke wangu.
Lakini sasa hivi mtoto kashakuwa mkubwa, mambo ya nchani hayo nataka sasa hivi inakuwa sio kweli. Mtoto kazaliwa wala sijui nyie anaitwa nani, huja kuniambia. Sasa jina ambalo mlikuwa mnamuita mtoto huku kipindi hicho, mimi sijui mlikuwa mnamuita nani, lakini kuanzia leo msimuite hivyo. Huyu kwa sababu mimi naitwa Chiwaga, huyu ataitwa Chajei. Ni cha cha.